Jambo wandugu wapenzi, Yohane 3:5-8 inasema, Yesu akajibu, kweli kweli ninakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Upepo unavuma pahali unapotaka, na sauti yake unasikia, lakini hujui pahali unapotoka wala unapokwenda. Ndiyo, kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Yesu alifuata mfano wa kuzaliwa kupya na maelezo juu ya Roho wa Mungu. Roho ni kama maji na upepo. Kwa sharti 5 inasema kuzaliwa na maji na kwa Roho, na inapaswa kufahamika kuzaliwa na maji hata kwa Roho. Ni kusema maji ni mfano wa Roho. Kwa Yohane 7, Yesu anasema juu ya Roho kama mito ya maji ya uzima. Kwa shairi 8, Roho anasemwa kama upepo. Neno lenyewe upepo linatumika katika lugha ya Kiebrania na Kigiriki wakati inapotafsiriwa juu ya Roho. Kama upepo, Roho haionekani, lakini yeye ni pale na ana nguvu na uwezo. Sasa mawazo. Ikiwa umeamini Bwana Yesu, umezaliwa kwa Roho. Yeye ni kama maji yanayofurika na kama upepo unavyovuma. Anafanya kazi ndani yetu tuliozaliwa na kwa kukua kwetu. Amina.